Asante sana. Kwanza kabisa niseme Watanzania wana imani kubwa sana na chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi. Maandamano yaliyoitishwa jana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo yameonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania kwa kweli hawana mpango na wala hawaiamini Chadema. Lakini nimemwonea huruma sana mwenyekiti wangu wa zamani, anaandamana yeye peke yake na binti yake. Tanzania yenye watu milioni 60, Dar es Salaam yenye watu zaidi ya milioni 5, pale Magomeni hawakufika hata watu 50. Hii ni aibu, hii ni total failure, kwa sababu walikuwa hawako organized, hawakubaliki. Kwa hiyo ilikuwa ni maandamano ambayo yanaonyesha kwamba muda wa Mbowe kuondoka madarakani umefika, kwa sababu Watanzania hawamtaki. Lakini kikubwa tukumbuke kwamba kama Watanzania hawakutoka wakati ule polisi inatoa ulinzi, tuliandamana Mwanza, tuliandamana Mbeya, tuliandamana Dar es Salaam. Dar es Salaam yenye watu zaidi ya milioni 5, watu hawakutoka, walitoka wachache sana, waliendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kisingizio cha kusema sijui polisi ni wengi, duniani kote polisi wanakuwaga wengi, lakini nguvu ya umma kama imeichoka serikali iko madarakani inakuwaga kubwa. Kwa hiyo imeonyesha kwamba Watanzania wana imani na Chama cha Mapinduzi, wana imani na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Lakini kibaya zaidi, Mbowe ametoka peke yake. Sikuwaona akina Mungai hapa wanajifanya chawa wa Mbowe. Sikumuona Taita, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, hawakujitokeza. Sikuwaona akina Martin Maranja, sikuwaona akina Catherine Ruge, sikuwaona akina Mrema, wakina Lutembeka, walijificha, akajitokeza mwenyewe. Hii ni aibu kubwa sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na niseme they are running out of strategies. Watanzania wamewakataa, hawana mbinu zingine, na kama wanategemea mbinu ya maandamano, jana ilikuwa ni kifo kwamba maandamano Watanzania wayaelewi, na mimi ni wasii Watanzania waendelee na shughuli zao, waachane na project za maendeleo hizi. Wanasema wanataka ukombozi, ukombozi gani? Wanataka matumbo yao tu. Ukombozi uko vizuri, nchi iko imara, ina amani, na Watanzania wamechagua fungu lililo jema.